Naitwa Sakina Said Kabeza. Watu hawachukulii utaratibu wa mirathi kidini au kiserikali, na wanakaa wanasubiri mtu akishakufa ndo wanaanza kuhangaika. Lakini pia kuna kasilika kadogo ambako mimi kama nilikuwa mtendaji wa serikali, yani mtu kutokuamini kile anachoelezewa kuhusiana na sheria, kwa sababu hakuna kitu kigumu ambacho watu wakifuatilii kama kitu kinachoita wosia. Wosia kwenye mirathi ndio kila kitu. Wosia una maelekezo yake. Ukifuata wosia wa kisheria, ukishauacha mzazi au mwenye mali wosia, hakuna mtu atakayekiuka wosia, kwa sababu wosia ndio pekee unaongoza mwongozo wa mirathi kwa mzazi aliyeacha mali zake wakati amefariki. Kwa hiyo ni washauri tu hapa, migogoro ni mingi kwa sababu watu kwanza, kwetu hapa Kigoma mjini, hususan kwetu jiji, ndoa nyingi ni za mitala kwa sababu ya imani ya dini yetu. Kwa hiyo pale mzazi mwenye ndoa ya mitala anatakiwa asimame akiweka wazi utaratibu wa mali zake kwa kufuata sheria. Kama anataka sheria ya dini afuate sheria ya dini, kwa sababu hata sheria ya dini ina miongozo mizuri ya ugawaji wa mali zile. Kwa hiyo watu wafuate tu taratibu ya sheria na wajifunze, na kama ikiwezekana basi madawati au makongamano ya kuzungumzia swala la mirathi na usia yafanyike kwa kina zaidi, ili kunusuru hizi hatari za kufikishana mahakamani na hatimaye kuuana.
Naitwa Monica Sado Kililenga. Yaani kwa hivi sasa najisikia vizuri sana. Mungu ametenda, na ambayo ndio ilikuwa ombi langu. Kumbe ombi langu hata wengine pia nasikia, naona kama walikuwa na ombi hilo, Mungu awasaidie kwa hili. Watu watoe kero zao ili wafanikishwe katika vitu vyao ambavyo vilikuwa vimedhulumiwa. Kero hili imenitesa tangia mwaka 2014 mpaka hivi sasa ndio limetatuliwa. Ilikuwa hii ya uwanja, kwa sababu mimi nilipimiwa uwanja, nilipopimiwa uwanja nikapimiwa uwanja ambao uko nani Mwasenga area. Nilipopimiwa ule uwanja ikabidi nikaendeleza mambo yangu, nikaweka msingi. Nilipoweka msingi basi nikaendelea na maisha kutafuta riziki ili niinue hata chumba kimoja na sebule. Basi nimekaa hivyo, nimekaa hivyo, mwisho tukasikia wanatuambia hapa ni makaburini. Sikuhama, nilikuwa nikingali nimeweka msingi. Sasa walipotuambia ni maeneo ya Mararo, ikabidi mimi nikasema ngoja nikiuze. Kukiuza kweli nikapata mteja akakinunua. Alipokinunua changamoto ndio zilianzia sasa kujua kuwa ule uwanja una changamoto hii. Aha. Yaani kwa sasa hivi namshukuru Mungu, Mungu ametenda na amefanya.
Asante. Kwa majina naitwa Majaliwa Hassan Athmani, mwenyekiti wa mtaa wa Bushabani, kata ya Kibirizi, manispaa ya Kigoma Ujiji. Fadhila, nimpongeze mkuu wa wilaya kuanzisha kliniki ya kutatua migogoro midogo midogo na mikubwa mikubwa zaidi, hususani upande wa ardhi. Mimi ni mwenyekiti na miaka 15 nikiwa mwenyekiti. Pamoja kwamba kwa upande wangu, upande wa mtaa wangu sina mgogoro, lakini hii imekuja kusaidia. Kuna mitaa mingine na migogoro mikubwa sana ambayo imekuja kusaidia migogoro ile inatatuka sasa. Yaani wananchi wanakwenda kupata haki zao kupitia kamati hizi. Naishukuru Wizara ya Ardhi kuliona hili na kulifanyia kazi. Wenye viti hawauzi ardhi. Wanaposimamia kuuza ardhi, wakisimamia zaidi ya mara moja ni kosa kisheria. Tena ni kosa kubwa, kwa sababu unaweza mwenyekiti ukawa ni chanzo cha kusababisha migogoro na unaweza ukawa ni chanzo cha watu kuuana. Okay. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama wenye viti wenzangu wanafanya hivyo, kwanza wanafanya kosa kisheria, lakini pia hata kiimani na kiuongozi si vizuri pia kusimamia eneo moja mara mbili ni kosa.
Matatizo yote yamepatia ufumbuzi. Yapo yale ambayo yapo kwenye level za kimahakama, tumewashauri waendelee na taratibu za kimahakama, lakini yale ambayo yalihitaji majibu ya moja kwa moja kulingana na jambo lake jinsi ilivyo, tuliyatafutia ufumbuzi. Kweli wananchi wamefurahia huduma hii sana, na kama unavyoona tena leo tupo mpaka sasa hivi tumeshahudumia wananchi karibia 22 ambao wanasisha kero mbalimbali, na tuko na wataalamu wote, idara zote, upimaji, upangaji, umilikishaji, mipango miji. Linapotokea jambo ambalo halikupata suluhu, wataalamu lazima waende site wakakague, watupe mrejesho. Na hii jambo limetupa ufanisi mkubwa sana kuhakikisha kuyajua yale ambao mengine tumeyasoma kwenye makaratasi lakini kwa ndani hatukufika. Majibu mengi yamepatikana. Upo mgogoro mmoja anaitwa Mama Aziza, alikuwa na mgogoro wa mipaka muda mrefu, lakini tulipofika site wamemaliza wataalamu muda sio mrefu, majibu yake yamepatikana, amefurahi, alama zake zimerudishiwa kama ilivyokuwa mwanzo. Mirathi ndio imekuwa migogoro mikubwa sana kwa upande wetu wa mkoa wetu wa Kigoma. Lakini sambamba na hilo tumeona kabisa kuna uelewa ambao wananchi takiwa uelewe. Jambo likisha kuwa limefika mahakamani, sisi kazi yetu ni kutoa ushauri wa kitaalamu kwamba jambo hili la mahakamani takiwa lifanyiwe nini. Ipo mirathi mingine ni ya familia na familia, mtu na kaka yake walishakaa kwenye mirathi hawakuelewana, wakauza mali, wakagawana, wengine mpaka fedha zao ziko mahakamani kwa ajili ya kwenda kuzichukua, wengine bado hawakubali. Kwa swala kama hili, njia pekee ya kulitatua ni kulifikisha kwenye vyombo vya nini? Vyombo vya sheria. Lakini mingine ya kawaida tu ya mipaka, mtu kujua barabara iko wapi, hiyo tunaihendo na kumaliza moja kwa moja.
Pengine nimesikia changamoto nyingi, kila anayezungumza karibia wote wanasema chanzo kinaanzia kwa mwenyekiti. Nataka kufahamu ikiwa kama wataalamu wa ardhi, pengine mwenyekiti ana mamlaka yako, yaani yeye uhusika wake wa ardhi unaishia wapi?
Maelekezo ya serikali kwa wenyeviti wa serikali za mitaa, kwanza walishapigwa marufuku kushuhudia mauziano ya viwanja kwenye maeneo yao. Sasa migogoro mingi iliyopo hapo, kiusikia habari ya mwenyekiti, ni ile migogoro ambayo wenyekiti walihusika wakati wa mauziano. Sasa hilo nalo limekuwa ni tatizo kubwa, kwa sababu walikuwa wanauzia watu wawili wawili. Sasa hilo baada ya maelekezo haya sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na ya serikali kwamba wananchi wasihusike kabisa, hasa viongozi wa serikali za mitaa wasihusike na masuala ya kuuziana haya viwanja, tunaona kabisa angalau migogoro inaweza inapungua. Mtu anaponunua kiwanja asiende kwa mwenyekiti wa mtaa, aje kwenye ofisi za ardhi afanye upekuzi kujua huyu anayetaka kuniuzia kiwanja hiki ni mtu sahihi, na kama ni mtu sahihi ana nyaraka gani, hapa amekaa muda gani, ili yeye apewe usahihi kwamba hiki kiwanja ni sahihi au sio sahihi. Na wapo wengine wameuziwa kwenye maeneo ya wazi yaliyotengwa na serikali, anakuja kuomba msaada wa kupimiwa, tunasema hapa haiwezekani, inaonekana wataalamu hawajamtendea haki. Kwa hiyo ni vizuri sana wananchi wafuate utaratibu. Maeneo yote yaliyoiva kwa ajili ya upangaji wafuate utaratibu wa kwenda ofisi za ardhi, wapate taratibu za kununua ardhi, wasinunue ardhi holela holela, wataingia kwenye migogoro ambayo haitakuwa na mwisho wa kuisha.
Tunasikiliza migogoro na tunaitatua, tunahakikisha kwamba mgogoro umefika mwisho. Mpaka sasa tumeshasikiliza malalamiko takribani 90 tangu tumeanza kusikiliza kwa muda wa siku hizi tatu, na leo ni mapema zaidi, bado tunaendelea kusikiliza. Tuna imani watu wengi wataendelea kujitokeza. Ni jukumu letu sisi kama serikali na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kusikiliza changamoto za wananchi na hususan maagizo yake kwamba katika kipindi hiki cha kuelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani ni vema tukahakikisha tunaondoa kabisa changamoto za wanawake kwenye upande wa umiliki wa ardhi. Migogoro imegawanyika katika maeneo mengi. Ipo migogoro ambayo inatokana tu na uvamizi wa wananchi kwa wenzao kwenye maeneo ya wenzao, lakini ipo migogoro ambayo inatokana na mtu mmoja kiwanja kimoja kuwa na umiliki wa zaidi ya watu wawili mpaka watatu, lakini ipo migogoro inayotokana na mivutano ya watu kutokuwa na uelewa pengine na kujenga kwenye viwanja vya wenzao na kuacha viwanja vyao. Ipo migogoro ya namna hiyo, na migogoro yote tumekuwa tukiisikiliza. Pale ambapo kunakuwa na mvutano tunakwenda field na kuhakikisha kwamba migogoro hiyo inatatuliwa. Lakini ipo migogoro ya mipaka ambapo wataalamu wetu wa ardhi wanatusaidia kwenda katika maeneo husika na kufanya uchambuzi.